Asante kwa kuendelea kuichagua ZRA Online TV kwa ajili ya kujifunza mambo mbalimbali yanayohusu kodi. Sisi ukituona hapa, basi unajua elimu ya kodi ndiyo ambayo inakuja kwa ajili yako uweze kujifunza mambo mbalimbali ambayo yanahusu kodi, lakini na yale ambayo tunafanya Mamlaka ya Mapato Zanzibar kwa ujumla wake. Karibu katika kipindi cha ZRA Boardroom ambapo tunakutana hapa na wataalamu mbalimbali kutoka Mamlaka ya Mapato Zanzibar ili kujifunza kuhusu elimu ya kodi. Na leo kama ilivyo ada na kawaida, siko peke yangu, niko na mgeni ambaye atajitambulisha yeye ni nani, anatokea wapi na ni mambo gani hasa ambayo anayafanya hapa Mamlaka ya Mapato Zanzibar. Karibu sana katika studio za ZRA Online TV.
Asante sana ndugu mtangazaji, nashukuru kwa kupata nafasi hii ya kuja kueleza machache kuhusiana na divisheni yangu. Kwa majina naitwa Ameri Alhaji, ni meneja wa usajili wa vyombo vya moto na leseni za udereva. Katika divisheni yetu hii tunafanya shughuli kuu mbili. Ya kwanza tunasajili vyombo vya moto, lakini nyingine tunatoa leseni za udereva. Katika usajili wa vyombo vya moto kuna shughuli mbalimbali tunazifanya, zikiwemo tunafanya huo usajili wa vyombo kama jina lilivyo, lakini tunafanya ufaulishaji kwa maana transfer, tunafanya update mbalimbali, mabadiliko ya vyombo. Wakati mwingine kuna vitu vinakosewa katika kadi za umiliki, huwa tunafanya mabadiliko, tunarejesha kadi zilizopotea, leseni zilizopotea, lakini wakati mwingine tunatoa namba zilizochakaa. Mtu anataka kutoa namba mpya, tunamuuzia pia namba mpya. Lakini vile vile katika shughuli yetu ya pili tunahusika na utoaji wa leseni. Mtu akisha kumaliza process zake zote katika mamlaka ya usafiri na usalama barabarani, anakuja katika divisheni yetu, tunamtolea leseni yake, kwa maana kama mchakato ushakamilika, sisi tunakuja kumwekea taarifa zake vizuri na tunampatia leseni yake ya udereva.
Asante sana. Bila shaka mtazamaji ambaye unatutazama kupitia kipindi hiki cha ZRA Boardroom, umejua siku ya leo nipo na nani, na kwa ambaye ulichelewa kidogo kujiunga nasi, basi nikwambie tu hapa siku ya leo tuko na ndugu Ameri Ali Haji, yeye ni meneja division ya usajili wa vyombo vya moto na leseni za udereva. Bila shaka mwenyewe amezungumza awali, anasimamia takribani kwa mgawanyiko wa vitu anavyosimamia ni viwili, usajili wa vyombo vya moto pamoja na masuala mazima yanayohusu leseni za udereva. Na sisi hapa leo tunazungumza naye kuhusu mambo mengi mengi hivi tunaweza tukasema yanayohusiana na leseni za udereva. Meneja, watu wamekuwa wanasikia kuhusu leseni za udereva, lakini labda mwingine anaweza akajiuliza hii leseni ya udereva ni kitu gani hasa?
Asante sana ndugu mtangazaji. Leseni ya udereva ni hati rasmi kama nilivyosema awali, inatolewa na Mamlaka ya Usafiri na Usalama Barabarani kumwezesha mtu, kwa maana kwamba kumpa uwezo wa kutembea barabarani na chombo cha moto. Wao ndo wanahusika, Mamlaka ya Usafiri Barabarani ndo wanahusika na mchakato wote wa kufanya majaribio ya mitihani, mafunzo na mambo mengine yote ambayo yanaambatana na leseni wanakuwa wanafanya wao.
Bila shaka mtazamaji ambaye unatutazama umeweza kujifunza, walau ukisikia leseni ya udereva sasa hivi unaweza ukaeleza ni kitu gani. Baada ya kujua hii maana ya leseni ya udereva, mimi pamoja na yule ambaye ananitazama kupitia ZRA Online TV, sasa tunataka tujue, tushajua hicho ambacho umekizungumza kuhusu leseni ya udereva. Nani ambaye sasa anastahili kumiliki leseni ya udereva?
Asante ndugu mtangazaji. Anayestahili kumiliki leseni kwa mujibu wa sheria ni mtu yoyote ambaye atakuwa na akili timamu, atakuwa amefikia umri wa miaka 18 na zaidi. Lakini pia kuna leseni zingine zinatoka chini ya umri wa miaka 18, zipo wanaita class M, lakini umri ambao unatambulikana ni miaka 18 na zaidi. Lakini pia anatakiwa awe ameshaenda mafunzo kama nilivyosema awali. Mamlaka ya Usafiri na Usalama Barabarani wao ndio wanahusika na kufanya activity zote zinazoambatana na upatikanaji wa leseni. Kwa hiyo wao pia wanatoa hayo mafunzo. Kisha kwa hivyo vitu vyote umekamilisha, hapo ndipo unastahili kuwa na leseni ya udereva.
Umetuambia kwamba ziko baadhi ya leseni anaweza akamiliki mtu ambaye ana miaka 16 na ukatajia ni class M. Ni kwa ajili ya vyombo gani hii?
Asante ndugu mtangazaji. Class M ni hivi ni vyombo vidogo ambavyo havikuwekewa masharti makubwa. Kwa mfano vile vimoped hivi unaweza ukampa mtu wa chini ya miaka 18. Akisha kufikia huo umri wa zaidi ya miaka 18, manake anataka aombe sasa apate leseni za klasi nyingine kulingana na chombo anachokihitaji mwenyewe kuendesha.
Bila shaka wewe mtazamaji ambao unatutazama umefahamu kwa wale ambao wako miaka 16 ni aina gani ya vyombo ambavyo wanaweza wakapata leseni na kuendesha vyombo hivyo, lakini wakifika miaka 18 meneja ameelekeza namna ambavyo wanatakiwa wafuate utaratibu ili basi mambo yaweze kwenda vizuri. Umezungumza mengi na sisi awali, umetuambia wapi mtu apite ili aweze kupata leseni. Sasa mtu ameshatoka kwenye mamlaka ambazo zinahusika huko, kashafuata taratibu zote, mafunzo, kashafanya mitihani yote ambayo inahusika nayo, anataka kuja kuipata sasa ile kadi yenyewe ama leseni yake yenyewe, anatakiwa aje na vielelezo gani hapa ZRA?
Asante sana. Cha kwanza ambacho anatakiwa aje nacho tunaita Certificate of Competence. Hii ni document ambayo anakuja nayo, inakuwa ina namba, wenyewe walishamfanyia mitihani yote, asha qualify, wanampa hiyo. Sasa anakuja nayo ZRA kwa ajili ya kupatiwa leseni yake. Lakini haji na hicho peke yake, anakuja na kitambulisho chake chochote kama ni Zani ID ama kitambulisho cha taifa. Kwa atakuwa anakuja na vitu viwili ZRA kwa ajili ya kupatiwa leseni yake ya udereva.
Bila shaka unayenisikia umefahamu nini ambavyo unatakiwa kuja navyo ukija hapa Mamlaka ya Mapato Zanzibar ili uweze kupata leseni yako. Sasa tayari watu wameshapata leseni zao, wako mitaani wanaendelea na shughuli zao. Imetokea mtu amepoteza leseni yake ya udereva, nini anachotakiwa kufanya?
Kitu cha kwanza ambacho anatakiwa afanye, anaripoti polisi kwamba nimepotelewa na leseni. Polisi watampatia barua ambayo ataenda nayo kwenye mamlaka husika ambayo wanatoa zile leseni, ambayo ni mamlaka ya usafiri na usalama barabarani. Mamlaka nayo wao wakishakujiridhisha kama hii leseni kweli imepotea na haina shida, watampa barua ambayo anakuja nayo ZRA kwa ajili ya kufanya process za kumpatia leseni yake nyingine.
Wako wengine wamesikia hapo, lakini wanajiuliza, je, kwa mfano mimi sijaenda polisi nikaja ZRA, je, naweza nikapatiwa tu leseni yangu nyingine ambayo imepotea?
Kiukweli kabisa hatuwezi kumpatia leseni nyingine kwa sababu leseni ina mambo mengi. Inawezekana hiyo leseni yake huyu mtu haikupotea, imechukuliwa na mamlaka ya usafiri na usalama barabarani, kwa sababu wao wana uwezo wa kuchukua, pengine kuna makosa mbalimbali amefanya, lakini pengine leseni hiyo iko upande wa jeshi la polisi. Kwa hiyo lengo la hiyo process yote ni kujiridhisha kwamba hao wenzetu na wao hawana hiyo leseni, ili anapokuja kuripoti huku leseni imepotea, tujiridhishe kweli imepotea, hajasababisha ajali, kwamba imezuiliwa. Kwa hiyo hatuwezi kumpatia mpaka akamilishe hivyo vitu.
Na mnajuaje kwa mfano kama mtu mwingine akaja akafanya janja janja au akaenda akatumia taratibu nyingine labda za kujiridhisha na akaja hapa, kumbe leseni yake labda unakuta imefutwa kwa sababu alisababisha ajali. Nyie mnaweza mkajua?
Leseni ikisha kufutwa kama kasababisha ajali, bahati nzuri tunafanya kazi ya wenzetu mawasiliano vizuri, hata na jeshi la polisi tuna coordination nzuri. Leseni ikifutwa, wale wenzetu tuna ule kwenye mtandao kupitia kwenye mfumo wetu tunaweza kuona kwamba huyu amefungiwa kwa sababu hii na hii na hii. Kama kasababisha ajali inaandikwa huyu imezuiliwa leseni yake kwa sababu amesababisha ajali. Kwa hiyo hata ukija kwetu sisi tukiingia tu tukiweka namba yako leseni, tunaweza tukaona kwamba wewe leseni yako imezuiliwa kwa sababu hii. Kwa hiyo hatuwezi kukupatia.
Asante sana meneja kutoka division ya usajili wa vyombo vya moto na leseni za udereva. Bila shaka wanasema shule ama taaluma ya leseni inaingia vizuri wale ambao wanatufuatilia kwa sasa kupitia ZRA Online TV. Awali kabisa meneja ulizungumza kuhusiana na wale ambao wanaweza wakapatiwa leseni wakiwa na umri wa miaka 16 na ukatajia kwamba ni class M, hawa wanaweza wakapata leseni na wakaendesha vile vyombo ambavyo vimeainishwa kwa wamiliki wa leseni hiyo. Je, kuna madaraja yepi ya leseni?
Asante sana. Hizi leseni zimegawanyika kulingana na aina ya vyombo vyenyewe. Kuna vyombo vya mizigo, leseni zake hizi zinakuwa ni class C. Kutakuwa kuna C na C1. Lakini pia kuna hizi gari za private ambazo tunatembea nazo, gari zetu za kawaida hizi. Hizi zina B1. Leseni yake ni B1. Lakini kuna hizi gari za daladala ambazo na nyingine zinabeba wageni, kwa mfano hizi private hires za tour. Hizi klasi yake ni Ni D, ambapo kutakuwa kuna D na D1. D kwa maana kwamba zile ni magari haya ambayo yanabeba abiria kawaida, hayo makubwa kama Coaster hizi, lakini D1 hizi ni gari ambazo zinabeba abiria 7 na kuja chini. Kwa mfano hizi za Alphard hizi zinakuwa ni D1. Lakini pia kuna class nyingine hizi magari haya ya maskaveta haya ni class E, excavator na haya magari mengine haya yanayotumika kutengeneza mabarabara ya magari mengine haya matrekta, haya ni class E. Nadhani hizo ndio daraja kubwa ambazo tunazitambua.
Bila shaka wewe ambao unatufuatilia kupitia ZRA Online TV, kuna watu wana manager walikuwa wakiulizwa huko leseni gani, anataja leseni kama grupu ya damu A+, anataja, na mwisho wa siku wanakumbana na mkono wa sheria na mambo yanaendelea ya kufundishwa kutii sheria bila ya shuruti. Tuende sasa meneja, baada ya kujua madaraja ambapo leseni za udereva hizo zimegawika, je, wanajiuliza sasa hivi ama kuna watu wana maswali walikuwa wanajiuliza ni kwa muda gani leseni ya udereva wa chombo cha moto ya dereva husika inaweza kuzuiwa
Kuzuiliwa kwa maana kama haja renew mhusika, sasa hivi mfumo wetu uko automatic. Ikifika miaka 3 huja renew, basi leseni yenyewe moja kwa moja inakuwa imezuiliwa. Yaani umekaa miaka 3 mfululizo huja renew, basi ikipita hiyo miaka hiyo leseni moja kwa moja inakuwa imezuiliwa.
na nini afanye sasa huyu ambaye leseni yake amekaa miaka 3 imezuiliwa? Je, anaweza akaja hapa akaprintiwa tena ama kuna hatua gani ambazo anatakiwa zifuate?
Okay, asante sana. Na kama imeshazuiliwa kama anavyosema ndugu mtangazaji kwa miaka hiyo 3, maana yake wewe kisheria unahesabika kwamba wewe huna leseni. Maana yake taratibu zake ni sasa na mtu ambaye anaanza kuomba tena leseni upya. Kwa hiyo ukikaa kwa kipindi cha miaka 3 bila kurenew, maana yake unakuja kuanza taratibu tena kama vile hujawahi kuwa na leseni. Kwa hiyo utaenda kufanya mitihani, utaenda kufanya mazoezi yale ya try, zote process kama vile mtu hana leseni. Ukimaliza sasa ndio unakuja huku tunakupatia leseni upya.
Elimu ya leseni inaendelea kutolewa vyema kabisa hapa katika kipindi hiki cha ZRA Boardroom, na wewe ambaye hujui niko na nani, labda imekupita awali, siku ya leo tuko na ndugu Ameri Ali Haji, yeye ni meneja division ya usajili wa vyombo vya moto pamoja na leseni za udereva. Tunazungumza naye mambo muhimu kuhusu leseni ya udereva kwa upande wa vyombo vya moto. Sasa meneja, kuna wenzetu ambao tayari wanamiliki hizi leseni, lakini pengine mwingine alikuwa yuko dini A, lakini sasa ametoka amekwenda kwenye dini B na ameshafuata taratibu labda ikiwemo kubadilisha vitambulisho vyake. Je, anatakiwa baki na leseni ile ile ambayo anaitumia, taarifa hazijabadilishwa, ama afanyeje?
Ndugu mtangazaji, mabadiliko kwenye leseni yanafanyika kama inavyofanyika kule kwenye umiliki wa vyombo vya moto kwenye kadi na kwenye leseni tunafanya hivyo hivyo. Unapotaka kubadilisha jina, manake wewe tuthibitishe kwamba hilo jina unataka kulitumia ni la kwako kweli. Kwa hiyo utaanza kwenye mamlaka za vitambulisho. Wewe kama ni ulitumia kitambulisho cha taifa, manake itabidi uanzie kule, lakini kama umetumia kitambulisho cha ZanID utabidi uanzie kwenye mamlaka hayo pia nayo. Wakisha kupatia vielelezo kwamba jina lake huyu anasomeka hivi, hivyo vielelezo wewe unaenda navyo moja kwa moja kwenye mamlaka ya usafiri na usalama barabarani, ambao wao ndo wana uwezo wa kukuwekea taarifa zako sawa. Wakisha kuwekea taarifa zako sawa, sasa watakupa barua nayo au vithibitisho vya kuja tena ZRA ili na sisi tuweze kuweka sawa taarifa zako, tukutolee leseni kwa jina ambalo mwenyewe unapendelea kutumia kwa wakati huo.
Sawa, kuna swala la grupu la damu. Wakati unapotaka kupatiwa leseni pale, unatakiwa uwe tayari umeshalijua grupu lako la damu. Kuna umuhimu gani kuwa na grupu la damu katika leseni ya udereva?
Asante sana. Hii la grupu la damu ni swala muhimu sana muuliza, kwa sababu tunapata kesi nyingi sana. Watu wengi wakija pale hawatambui magrupu yao ya damu. Yaani mtu akwambia tu niekee tu mimi na nani, wakati mwenyewe hajaenda kupima na kwa kufupisha process anataka tu mwekee. Shida inatokezea hii, umuhimu wake ni kwamba unapopata ajali, hatuombi itokezee, lakini unaweza ikapata ajali mwenyewe kama hujitambui, watu wanataka kukuokoa kwa haraka. Wanaweza wakapitia leseni yako ile wakaona huyu bwana group lake ni B. Kumbe wewe group lako sio B, isipokuwa kwenye leseni ulidanganya ukaweka B, kumbe group lako ni O.
Watu wanaweza katake riski kwa ajili ya kurescue maisha yako, anaweza akakuwekea hiyo damu ukajikuta kumbe wewe mwenyewe ndio ulifanya makosa. Kwa hiyo grupu la damu ni muhimu sana kwa mazingira kama hayo. Unapotokezea shida, watu wanataka kukusaidia kwa haraka haraka, wanaweza wakaona hizo alternative nyingine zote ni ya haraka, ni hii kumwongea kwa haraka. Kwa hiyo tunawasihi sana wananchi, ni vema ukapima ukajua grupu lako la damu halisi ni hili, ndipo ukaja ukatwambia tukuwekee hilo grupu. Lakini ukibahatisha ukitunga, shida inaweza ikatokezea baadaye.
Sasa tunafanyaje mamlaka ya mapato Zanzibar kuzuia huyo mtu ambaye atasema labda grupu lake pengine hajapima, aseme tu je, kuna kielelezo anatakiwa aje nacho ili akitaka kupatiwa leseni, ama hii imekaaje?
Sasa hivi tumeanzisha utaratibu, tukiona kwa zile leseni ambazo tunaona hazina magrupu ya damu, tunajaribu kuwatoa watu, tunaambia wewe nenda kapime uje na kithibitisho chochote ambacho kinaonyesha wewe ni grupu lako hili. Ingawa nao vile vile vina uthibitisho wake sio mkubwa sana, lakini wanakuja na vikaratasi kwamba tayari walishapima kutoka baadhi ya hospitali, wanatuletea magrupu, tunawekea hizo grupu ambazo wanakuja nazo wenyewe.
Bila shaka mtazamaji, utakuwa umefahamu ni kwa nini unapoenda mamlaka ya mapato Zanzibar kwa ajili ya kupata leseni utadaiwa pia grupu la damu. Grupu lako la damu ni lipi? Kwa sababu hakuna ambaye mwenye dhamana ya dakika mbele moja ambayo inafuata kwenye maisha yake, na kwa madereva ni muhimu kulijua grupu lako la damu ili anapotokea bahati mbaya ya kile ambacho kinatokea, basi iweze kukusaidia wewe mwenyewe ili kuokoa maisha yako. Tukiwa tunaelekea ukingoni mwa mada yetu hii ambayo tuko nayo kwa siku ya leo katika kipindi cha ZRA Boardroom kuhusiana na mambo muhimu yanayohusu leseni za udereva kwa upande wa wale wamiliki wa vyombo vya moto. Kuna mtu anatusikiliza, yeye anajiuliza, sasa leseni naweza nikaipata kwa miaka mingapi? Labda muda nikaenda nikapata leseni yangu nikaambiwa hii ya mwaka mmoja, hii miwili, na kiasi ama gharama ambazo anazoweza kutoa kulingana na leseni.
Asante. Leseni kwanza zote, grupu yoyote, klasi yoyote nakusudia, ina muda wa miaka 2, miaka 3 na miaka 5 kwa klasi yoyote ile unataka mwenyewe tu unachopenda, kwamba nataka leseni yangu mimi sasa nipatiwe ya miaka 2, tutakupatia miaka 2. Tutaka miaka 5, tutakupatia miaka 5. Na mimi napendelea zaidi kuwashauri watu wachukue hii ya miaka 5, ambayo kwa miaka 5 hata kama ulisahau umepitikiwa kurenew haijifungi leseni. Lakini leseni ukichukua miaka 2 ukijisahau hapo katikati, unaweza kukuta leseni nyingi zinakuja watu walishafungiwa, kwa sababu yaani mtu wewe binadamu una shughuli nyingi, unaweza usifikirie kama leseni yako ishamaliza muda ukaenda na pirika, ukija ukikumbuka kumbe leseni ilishapita muda, pengine ulisafiri na unaweza ukakisia mimi nitarudi baada ya mwaka, kumbe ukachukua miaka 4, kwa hiyo ukirudi leseni ilishajifunga. Kwa hiyo ni vema wewe mwananchi ukarenew miaka isiyopungua 5 ili kuepusha huo usumbufu wa baadaye kwamba wewe huna leseni, kwa sababu leseni kisha kujifunga tumesema ni sasa na wewe ni na mtu ambaye hana leseni, hamna tofauti yoyote. Kwa hiyo madaraja yapo yote ya miaka 2, miaka 3, miaka 5. Miaka 2 unaweza tukakupatia leseni miaka 2 kwa shilingi 35,000, ya miaka 3 kwa shilingi 45,000 na ya miaka 5 kwa shilingi 60,000.
Sawa, bila shaka umesikia, miaka 5 ni kiasi cha shilingi 60,000 ya Kitanzania. Unaweza ukapata leseni yako na ukadunda huko kwa takriban miaka 5. Tunakaribia meneja kufunga kipindi chetu kwa siku ya leo. Wape ushauri vijana wenzetu, hasa hasa baadhi ya madereva bodaboda wamekuwa hawana hizi leseni za udereva na wanaendesha tu vyombo vyao vya moto. Ushauri wako kwao?
Mimi nashauri madereva wote, sio bodaboda tu, hata wanaoendesha magari. Wapo vijana wengi sasa hivi hawana leseni, wanaingia barabarani wanaendesha tu, lakini ni vyema wewe ukaanza mapema mchakato wa kupata leseni ya udereva. Mambo yote yakienda sawa, umeendesha barabarani siku nzima hujapata ajali, ni vizuri, lakini unaweza uka siku hiyo, kwa sababu ajali sio vitu vya kupanga, unaweza ukaingia barabarani pengine wewe ndio ukagongwa, sio wewe ndio umegonga mtu, wewe ndio uligongwa, lakini kutokana huna leseni, sasa mashaka pia yatakuwa yako kwako vile vile. Kwa hiyo utaonekana wewe hukutakiwa uingie barabarani, kwa nini uliingia barabarani? Lakini mtu anakuja akakugonga. Kwa hiyo ni vyema wewe hakikisha unapoingia barabarani una leseni, manake umequalify kuendesha hicho chombo ambacho unaendesha.
Ili itapokutia hitilafu yoyote, unaweza watu wakaona kweli huyu mamlaka imemruhusu kuingia barabarani, lakini ajali imetokezea. Lakini umeingia huna sifa za kuingia barabarani, itaonekana wewe ni mzembe, hakutakiwa uendeshe hicho chombo.
Asante sana meneja kwa ushauri wako kwa baadhi ya madereva ambao hawana leseni, na mimi siwezi nikawaita madereva kwa sababu kile ambacho kinawaruhusu wao kuwa madereva bado hawajakipata. Wale ambao wanafanya vurugu huko barabarani bila ya kuwa na leseni za udereva, ushauri mzuri kabisa meneja ametupatia. Mimi niseme asante sana meneja kutoka Division ya usajili wa vyombo vya moto na leseni za udereva, Mamlaka ya Mapato Zanzibar, ndugu Ameri Ali Haji kwa ushirikiano wako katika kipindi chetu hiki cha siku ya leo cha ZRA Boardroom.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji kwa kupata hii nafasi, na naomba tu mara pili mje nialike tena tuje tuelezee masuala ya mazima ya usajili wa vyombo vya moto ambayo ni pati nyingine ya kazi yetu. Kwa hiyo ukipata nafasi, naomba tuje tuzungumzie na hiyo nayo, tuwaelimishe watu kidogo wapate kujua.
Bila shaka meneja, watu watakuwa na hamu ya kutambua hicho ambacho wamekizungumza kuhusiana na usajili sasa wa vyombo vya moto, nasi tukuahidi siku nyingine pale Mungu atakapotujalia, basi tunaweza tukaja na tukayazungumza hayo kupitia kipindi hiki cha ZRA Boardroom. Kwa nukta hiyo, mimi niseme asante sana mtazamaji ambaye umenifuatilia kupitia ZRA Boardroom, lakini asante sana kwa wapiga picha, wao wanakuwa kule hawaonekani, lakini wanafanya kazi kubwa ya kuhakikisha sisi tunaweza kukufikia wewe. Mwisho kabisa nikwambie, dai risiti ya kielektroniki kila unapofanya manunuzi na kataa risiti ya mkono. Usikubali kuendesha chombo cha moto bila kuwa na leseni ya dereva. Mimi naitwa Yahya Saidi ambaye tumekuwa pamoja kwa takriban dakika zote ambazo tumezungumza hapa. Bye bye mpaka wakati mwingine. Elimu ya kodi kidigitali zaidi.